Karibu sana mtazamaji, leo nakuletea mfululizo wa kipindi kitakachokuwa kinazungumzia kilimo. Leo tuanze na kilimo cha zao la soya. Utangulizi. Soya kwa kitaalamu hufahamika kama Glycine max, ni zao la jamii ya mikunde ambalo asili yake ni bara la Asia katika nchi ya Uchina ambako lilianza kulimwa takriban miaka 4800 iliyopita. Zao hili liliingizwa hapa nchini mnamo mwaka 1907 katika maeneo ya Amani wilayani Muheza mkoani Tanga. Kilimo cha zao hili kiliendelea kupanuka katika miaka 1930 na 1960 na kuenea katika mkoa wa Mtwara, Morogoro na Ruvuma kutokana na uhamasishaji juu ya matumizi ya soya kwa lishe. Kwa sasa mikoa inayoongoza kwa uzalishaji ni pamoja na mkoa wa Ruvuma, Mbeya, Rukwa, Iringa na Morogoro. Mikoa mingine inayofaa kwa kilimo cha zao hili ni pamoja na mkoa wa Tanga, Lindi, Kagera, Mara, Kigoma, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Aina za soya. Zipo aina mbalimbali za soya hapa nchini. Aina zinazozalishwa ni pamoja na Bosia, Uyole Soya 1, Ezumu Tumu, Delma Hermon, Duika na Kaleya. Aina hizi hutofautiana katika kustawi na kutoa mavuno. Hata hivyo, soya aina ya Bosia huweza kustawi katika maeneo mengi zaidi hapa nchini. Tuzungumzie mazingira yanayofaa kwa uzalishaji. Soya huhitaji mvua ya kutosha wastani wa milimita 350 hadi milimita 1500 kwa mwaka inayonyesha katika mtawanyiko mzuri au umwagiliaji maji ili kuhakikisha upatikanaji wa unyevu wa kutosha ardhini kuanzia kupandaji hadi inapotoa maua na matunda. Uvunaji ni muhimu ufanyike wakati hakuna mvua ili kuruhusu soya kukauka vizuri na kutunza ubora wake. Soya kama yalivyo mazao mengine huhitaji udongo wenye rutuba na usiotuamisha maji. Hivyo kama shamba halina rutuba ya kutosha, ni muhimu kutumia mbolea. Mbolea za viwandani zinazoweza kutumika ni aina DAP na TSP, wastani wa kilo 80 hadi 100 kwa hekta moja, na kwa ajili ya kupandia ni wastani kwa kilo 60 hadi 80 kwa hekta. Lakini pia mbolea ya kukuzia ni kama vile CAN. Ni muhimu kupata ushauri wa kitaalamu juu ya rutuba ya udongo kabla ya kuamua kutumia mbolea. Uzalishaji. Ni muhimu kuzingatia misimu ya mvua ya mahali husika na aina ya soya inayofaa ili kuruhusu soya kukomaa wakati hakuna mvua na hivyo kuhifadhi ubora wake. Shamba liandaliwe kwa kutoa magugu na kutifuliwa. Soya inaweza kupandwa katika matuta au katika mistari. Lakini pia nafasi inayofaa kwa kupanda soya ni sentimita 5 hadi 10 kati ya mashina na sentimita 45 hadi 60 kati ya mstari na mstari, kutegemea aina ya soya na rutuba ya udongo. Kwa kila shimo lipandwe mbegu moja katika kina cha sentimita 2 hadi 5 na kufukiwa vizuri kwa udongo. Palizi ifanyike kuondoa magugu ikiwa soya itastawi na kufunika udongo vizuri inaweza kupunguza uhitaji wa kupalilia zaidi. Soya huchukua wastani wa miezi 3 hadi 7 kukomaa kutegemea na aina, mahali ilikopandwa na utunzaji wa shamba. Ni vyema kuvuna soya mara inapokomaa na kuanza kukauka. Soya iliyovunwa itolewe maganda na kukaushwa vizuri tayari kwa matumizi au kwa kuhifadhiwa. Lakini pia mavuno yanaweza kuwa kilo 1500 hadi 2500 kwa hekta, sawasawa na kilo 600 hadi 1000 kwa ekari moja, kutegemea na aina na mazingira ya uzalishaji. Tuzungumzie magonjwa na wadudu. Zao la soya halishambuliwi sana na magonjwa na wadudu. Inafaa kuzingatia kanuni za kilimo bora na kupata ushauri wa kitaalamu hasa inapolazimu kutumia madawa ya wadudu na magonjwa. Ni muhimu kuzingatia matumizi ya mbegu safi zisizo na vimelea vya magonjwa na kutumia mbinu za mzunguko wa mazao. Maandalizi ya soya. Ni muhimu kuondoa kemikali zisizofaa kabla ya kutumia soya kwa lishe. Zingatia hatua zifuatazo. Kwanza, chemsha maji. Mbili, tumbukiza soya kidogo kidogo ili iendelee kuchemka. Hatua ya tatu, baada ya kuweka soya kwenye maji yanayochemka, chemsha kwa dakika 30 ili kuondoa kemikali zisizofaa. Hatua ya nne, opoa, suuza na maji safi. Hatua ya tano, anika hadi zikauke. Hatua ya sita, saga kupata unga kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nyumbani.
Unga wa soya unaweza kutumika katika upishi wa vyakula kama vile uji, maziwa, ugali, biskuti, keki na kadhalika. Umuhimu wa soya. Soya ni chanzo rahisi na chenye gharama nafuu cha protini, inaweza kulimwa maeneo mengi hapa nchini. Pili, soya ina viini lishe aina ya protini kwa wingi kuliko jamii zote za mikunde na hata baadhi ya protini zinazotokana na wanyama. Tatu, kwa kuwa soya ina kiasi kikubwa cha protini, hupunguza kasi ya mashambulizi ya vijidudu vya maradhi mbalimbali ikiwa ni pamoja na magonjwa ya kansa, moyo na kuongezea nguvu wagonjwa hasa wa ukimwi. Nne, soya ni zao muhimu kwa watu wa kipato cha chini katika kuondoa utapiamlo. Umuhimu wa tano, kutokana na wingi wa protini, matumizi ya soya kwa watoto yanasaidia kukua kwa viungo kwa haraka. Sita, soya hurutubisha udongo. Saba, soya huongeza kipato na ni zao linaloweza kuchangia katika kuondoa umaskini. Nane, utafiti unaonyesha kuwa mafuta ya soya yanaweza kutumika kwa kuendesha mitambo, yaani biofuel na biodiesel. Kufikia hapa sina la ziada. Asante kwa wewe msikilizaji na mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa. Hiki kilikuwa ni kipengele cha kwanza cha kuzungumzia aina mbalimbali za kilimo kinachoweza kulimwa hapa Tanzania, na ni kipengele cha kwanza kabisa tulichoanza na kilimo cha uzalishaji wa zao la soya. Na kukukumbusha tu usisahau kubofya kitufe kinachoandikwa subscribe pale na ubofye alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata habari na taarifa mbalimbali.